Cha umbea wa Kisukuma bado hujalala tu muda huu, au ulikuwa unapenyekwa penyekwa umbea tena? Maana wewe hakuna linalokupitaga wewe. Maana nilikuwa nawaza hivi muda huu atakuwa bado amelala kweli huyu, lakini nikaona acha nikutwangie simu, mara huyo umepokea.
Kalunde, haya mniambie ulikuwa unapeleleza umbea wa wapi tena?
Chiku, wewe mtoto wa Tabora. Hivi kwanza unakuja lini huku? Maana toka uondokage upate likizo, yaani nakwambia mimi hapo hospitali Mirembe, yaani ndo nimekuwa punda wa hospitali. Yaani yule Dr. Chacha tu akijisikia kiwashwa tu, Kalunde, Kalunde. Nikigeuka huko tena yule Dr. Liafunyile yule, nenda usiseme kabisa, akitafuta mtu wa kumsimanga tu ana mimi. Yaani mule ndani yani nakwambia wamekuja machizi wapya mule. Ni hatari. Yaani kuna wale wachuga, kuna wachuga wapo. Yaani alo wanaongea afu ni wehu. Na nilijua tu. Yaani wewe utiririke bila kunichapia umbea. Na ndio maana nilikupigia wewe nijue kabisa hapa kuna kispika hospitali. Kwamba Dr. Chacha na Dr. Liafunyile wamekugeuza punda hospitali. Hii na ulivyosema kwamba kuna machizi wapo wameingia. Nahisi kabisa watakuwa wameanza kuchangamka. Na ulivyocha umbea wewe sasa najua nitapata kila kitu. Yaani kukopi na kupesti taarifa yote nitazipata ndugu yangu. Maana nakujua vizuri. Yaani kwanza Msukuma na unapenda umbea, yaani sija kuona Msukuma mbea. Lafuzi yako na umbea yani. Hii nadhani kabisa hospitali pameanza kuchangamka huko. Hii yani nakwambia pamechangamka kweli. Kwamba na achana na hiyo, kuna hii kali sasa. Juzi alikujaga mzazi mmoja aliitwa na Dr. Chacha. Sasa alipokuja pale, yaani nakwambia akafika kwa mzazi pale, kamtupia neno Dr. Chacha. Dr. Chacha kamtupia neno. Yaani ikawa vurugu vurugu mule ndani walitupiana vitu. Baadaye akaja Dr. Liafunyile naye kuja kumsaidia. Yaani ni vurugu vurugu tu. Baadaye yule mzazi akamwambia sijui oh, mtoto wako sijui nini na nini. Dr. Chacha akamwambia akamfukuza. Yaani kulikuwa na vurugu vurugu nakwambia alitupiana maneno. Yaani nilikuwa nimetulizana huko. Nakwambia hii. Yaani nakwambia Mirembe pameanza kuchangamka. Yaani umeondoka umepitwa na mengi ndugu yangu. Kalunde Kalunde. Kutaka uniambia kwamba hakuna kilichokupita hapo. Yaani vurugu zote zinafanyika, wewe ulikuwa wapi mpaka unasikiliza? Hem tuachane nayo kwanza. Vipi kuna nani? Kuna mgeni yeyote amekuja pale mfanyakazi mwenzetu, achana na mapunguani vichwa vibovu hao. Kuna mwingine yeyote alikuja hapo ili nijue wapi pa kuanzia? Maana unaweza kafika pale ujue hili wala lile, au ratiba imebadilishwa, kuna utaratibu mpya. Maana naweza kafika hapo nikaanza nikavurunguta mambo hapo. Mambo yakaenda tofauti. Hii utaratibu ubadilishwa wa wapi? Hakuna mpya leo kuja. Cha sana sana tu ameongezeka tu mavichwa vibovu ndio ameongezeka pale ya kuyatibia kuchoma sindano. Tena hakuna kitu kinachonikeraga kama Dr. Chacha. Unakuta anawaacha wote. Hapo anakuja ananiita mimi eti yao niende mimi nikawafungulia wapeleke kwenye darasa la utimamu wa akili. Sijui wafanyeje. Hii kwanza hivi leo nimetoroka. Maana nitakuja kufa. Unaona unaweza ukajitolea sana kama unapenda kazi, mshahara wenyewe mdogo. Nimekimbia huko mimi, nitaenda kesho. Kwa itajulikana tu huko huko, maana naweza nikafa ndugu yangu. Tena bora hata nawe uje. Yaani kwa kweli, Chiku nale mwagetegete. Yaani nakwambia makazi huko. Kuchoma masindano unakuta machizi ni mehu mabauza mengine mavichwa vibovu. Yaani Kalunde. Yaani umbea tu unaojuaga, uvivu uvivu tu uvivu hujaachaga. Ila kwenye umbea unachangamka. Yaani unachangamka kweli kwenye umbea, yani unaongea alafu kwenye kufanya kazi na kujua cha uvivu, ila umbea mwepesi kuuchapa. Haya, mimi nitakuja kesho ndugu yangu, tutaongea vizuri. Unipe micharazo yote ya siku ambazo sikuwepo.
Haya makomo yote kwangu, yaani usigeuke kushoto wala kulia wala kufanya chochote. Mimi hapa ndo naruhusu mtu kuongea wala kufanya chochote. Haya, tuachane na utumbo uliopita, maana nimekumbuka kabisa kwamba nyinyi ni machizi tena vichwa vibovu. Kwa mnaweza mkanipanda kichwani, nikasikia sila nikakamata limoja limoja hapa nikawachapa sindano vya vipara, baadaye serikali ikaje kaniraumipo. Haya, tunaanza na kipindi cha kwanza. Leo tutajifunza utambuzi wa kumbukumbu. Na maana leo tunaenda kuangalia uwezo kama wa mtu anaweza kukumbuka jina lake, maisha yake, ili tujue kabisa kwamba dawa tunazowapa angalau bongo una uwezo kukumbuka vitu na kuanza kujitambua. Maana kuanza kuwa na kumbukumbu ni matokeo mazuri ya kuanza kupona. Kwa hiyo leo tunajifunza jinsi ya kufanya kumbukumbu yako iweze kukupa utambuzi walau kidogo kupunguza ile level ya uchizi pamoja na dawa tunazowapatieko. Sijui mnanielewa?
Ndio.
Haya, leo nimesema tunaanza na utambuzi wa nini?
Utambuzi wa kishundu.
Utambuzi wa kishundu. Nani ameropoka hivyo? Msinitumbulie kwa macho kaa taza kwenye mabasi.
Nimesema nani karopoka utambuzi wa kishundu? Dokta ni mimi hapa. Ndo nimesema hivyo. Aya, kishundu kinaingieje hapo? Yaani unajua kuna muda mwingine mnapenda kweli kumkoroga mtu. Yaani sawa ni machizi, lakini kuna muda takiwa mkumbukepo kabisa kwamba mimi ni dokta wenu naye watibu. Na wachoma sindano na ampendi hilo swala. Sasa unapojaribu kuropoka hivi, utanifanya nizidishe dozi, nitakuchoma paka kwenye macho. Sina nieleweko. Niambie hicho kishundu kimeingiaje hapo? Kishundu? Sasa kwani mimi nimesema saa ngapi nimesema hivyo? Au mwalimu unaongea na nani? Kwa sababu unaona unaniangalia mimi huku. Alafu sielewi kwani ulikuwa unazungumzia nini na mbona umenikodolea hivyo macho umeyafungua kama vile tochi za walinzi wa usiku. Kwani kuna nini? Tata mura mirembe. Hivi wewe si ni Saidi Kichwa? Sasa wakati mimi nasema kwa hapo utambuzi wa kumbukumbu, kuna mtu akaropoka kwamba utambuzi wa kishundu. Nimeulizeko wewe ukasema kwamba ni wewe ndio umesemeko. Sasa niko nakuuliza kwamba hicho kishundu kimetokepo wapi? Bado unanitumbulia mimacho na nishangaa. Alafu unasemeko nini kimetokea au nini kwa naongea na nini? Kwa unajizima data Kwa unajikuta Saidi Kichwa, Saidi Kichwa kuwa makini. Wewe sio chizi wa kwanza kuletwa hapa. Unanieleweko? Naomba uniambie mapema. Hicho kishundu kinatokepo wapi? Na ni umekitoa wapi na nani umemsikia kakisemeko mpaka umekiingizeko hapo? Ulikuwa unawazeko nini? Hapo Ankoli Masharubu, mimi mwenyewe umenipoteza tu mauzauza hapa, hata sikumbuki uko unasemaje yani hapo. Sijui naona kama vile naona dogo yuko sawa yani hapo. Mimi naona kabisa ulisema utambuzi wa kishundu hapo mwenyewe nilisikieko tu kama umeitamka wewe. Kwa hiyo yani hapo napo mlaumu dogo hapa, naona kama vile kinamna fulani hivi wewe kama umechanganyikiwa fulani hivi, kwa sababu ukiangalia kabisa hapa sisi ni watu wenye akili zetu timamu na tuna masikio yetu na tunakusikia vizuri tunavyoongea. Mimi nahisi wewe ndio umesema kishundu hapo, afu natugeuka tena unamgeuka dogo hapo. Nashinda kukuelewa hapo yani design fulani kama vile umeruzi data yani hapo network yani kama zimekata. UTF yange mkono. Kwa hiyo sasa kwa mnataka uniambia kwa kwamba nyinyi hapo mlipo ndo watu wenye akili timamu. Afu mimi hapa dokta na degree zangu pamoja na mavazi yangu kwamba mimi ndo chizi sasa, si ndio? Alafu na kingine kwamba katika kutamka tamka hapo katika kuja kuwaelekeza kuwafundisheko mimi ndo nimesemea kwa hiyo kishundu, si ndio?
Ndio, tena chenye masharubu.
Nitakuja kuwachoma sindano za vishundu. Yaani ndugu yangu mzee Kigwangala, siku yangu ya juzi ilivurugwa. Yaani ilikorogwa kabisa ikavurugika. Yaani nimeshinda nimekunja uso siku nzima tu kwa sababu ya kamtu kamoja tu yani. Tena mtu mwenyewe yani sikutegemea kabisa kwamba angenifanya siku yangu ikaharibika. Yaani nilitamani angetokea hata mtu kwa hasira nilizokuwa nazo, hata nimshenyente tu niparangane naye ili mradi hasira zitoke. Yaani alinivuruga kweli kweli. Chebo, ni nini tena? Maana nakujua wewe ukorofi ni asili yako. Alafu huwa kama kidogo na wewe zimekuruka hivi, wapenda ugomvi kuliko hata kula. Aniambie kama kweli ulivurugwa au siku yako iliharibika, alikuwa ni nani na shida ni nini? Au tu ni wewe mwenyewe tu na akili zako tu? Maana ninavyokujua wewe toka tuko wadogo, wewe wapenda sana ugomvi na kukunja kunja uso. Hujaanza leo kukunja uso. Na sasa mzee Kigwangala, nimekuita hapa uje unisimange. Hautushema mawili matatu kama mzee mwenzangu. Maana naona naye akili itaka kukuruka na hizo mvi zako kama mpunga loka ukiana. Kwamba mimi huwaga nakunjaga sura bila sababu tu, nitaka kupigana bila sababu. Mzee Kigwangala, hauna umeshaanza kuchanganyikiwa ndugu yangu. Na unataka uniharibie siku, si ndio? Kumeanza kukucha. Basi tuachane nayo. Niambie ni nini kilikusibu? Maana uchelewi kukiwasha hapa ndugu yangu wewe. Dakika 2 mbele, dakika 3 nyuma. Haya, niambie kilikukuta nini? Sasa je, ungeuliza hivyo toka mwanzo vizuri, tungefikia hapa sasa kuanza kukorogana hapa. Mimi bwana, nakumbuka kama mwanangu yule Side. Kidogo akili zilimruka.
Nikaamua kumpeleka Mirembe kule. Sasa katika matibabu ya hapa na pale, ndio hiyo juzi akanipigia simu yule dokta mkuu wa pale Mirembe. Sasa yule dokta na yeye tayari sikukaa nao wale sijui na yeye tayari kakorogeka akili. Maana nashangaa ananipigia, "Oh, ni mzazi wa Side, oh, njoo nikushirikishe jambo." Nafika kule anaanza tena kuniuliza eti, "Oh, wewe ndo mzazi wa Side kweli?" Yaani aise. Ebo, sasa hapo kwani kuna ubaya gani kukuuliza kwamba wewe ndo mzazi wake? Mimi sijaona hapo dokta alipokosea ndugu yangu, labda miamko yako. Wewe mzee Kigwangala, nikuokotee mawe eti?